Problem unahanyahanya, the problem unaropokwaropokwa, the problem unakana kila mtu. You need now utulie. Kama unaweza ukatulia, then unaweza ukaenda mbali. Kama unaweza ukatulia kwa kazi moja, then unaweza ukaenda mbali. Kama unaweza tulia kwa kanisa moja, unaweza ukaenda mbali. Kama unaweza tulia kwa ndoa moja, unaweza ukaenda mbali. Kama unaweza tulia kwa relationship moja, unaweza ukaenda mbali. Pea mtu high five na umwambie tulia. Siko na watu kwa hii nyumba, nasema pea mtu high five na umwambie tulia. Kazi yako ni kuhangaika hangaika kila mahali unaingia, na hujui hapo unaingia ndo unakamatwa, hapo ndo unaibiwa nyota. Yesu akwambie watu waendeende. Yesu akawaambia tulieni kwanza, maana mkitulia Roho atakuja. Tumekuwa tunasumbua Roho, wakati Roho anataka kuja anakupata the place hufai kuwa. Wakati Roho anataka kukushukia anakupata huko mahali unafaa kuwa. Akawambia tulieni, be in the one place, be in the same place, subiri the Holy Spirit. Baada ya kubatizwa, baada ya kuja kwa hii kanisa, then tulia sasa, subiri Roho Mtakatifu. Ni kweli nimekutabiria utakuwa mtumishi, ni kweli nimekutabiria utakuwa mwanabiashara. Mbona basi usitulie? Mbona basi usitulie? Ni kweli nimekuombea na ukaona kama kuna mabadiliko, then tulia, mengine yanakuja. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unasema kuna Mungu kwa hii kanisa, mbona basi usitulie? Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atatulia. Petero alipoambiwa tulia, hata na kiherehere yake aliacha, akaamua kutulia. Sasa there are times unahitaji utulie peke yako, hauhitaji ndugu zako wajue uko wapi, hahitaji marafiki wajue uko wapi, ni kutulia na kusubiria Bwana. There are times hata simu unazima kwa sababu ya kutulia. There are times inabidi ukuje uombe because ni mambo na kutulia. Ni nani atatulia? Hatamwona Mungu. Pasta, nimetafuta.